Naitwa Charles Mwandemba, mtendaji wa kata hii ya Itezi. Leo tumekutana tena, kwa kweli nafarijika kuwaona.
Ni eneo la Itezi jijini Mbeya ambapo ni maporomoko yalitokea hivi karibuni katika eneo hili la Mlima Kawetele, na leo ni furaha kwa waathirika 21 ambao wamepatiwa barua za kwenda kupewa maeneo mengine ya kujenga ama viwanja. Na ni eneo gani?
Una kiwanja namba 404 Kitalu A kilichopo eneo la Nsalaga. Sasa nichukue fursa hii, ndio maana nimeminyaminya sana, kumshukuru mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa kutimiza ahadi yake aliyomtuma siku ile mbunge wetu na mkuu wa mkoa akatamka kwamba mtapata viwanja 21. Vigelegele sijasikia. Hatimaye ahadi yake imetimia. Hadi jana saa 2 usiku barua zenu zikawa tayari ambazo zina maelekezo ya vitu gani upeleke pale ili upewe hati yako wiki ijayo. Na kitakachofuata baada ya hapo tutaenda kuonyeshana sasa kwa macho kwamba kiwanja chako namba hii ni hiki, ni hiki, ni hiki. Na viwanja hivi vimetolewa eneo la Nsalaga, viwanja vipya. Ni eneo ambalo lishapimwa na serikali kuu inauza viwanja vile, kama halmashauri ilikuwa ni ndio mradi unaoendelea kuuzwa viwanja, lakini tukasema hapana. Nimshukuru mkurugenzi kwa busara yake sana pia. Wapewe viwanja hapo hapo. Kwa hiyo nimshukuru mama yetu sana tena, narudia, kwa kutimiza ahadi hii. Samia Suluhu Hassan oye! Tulia oye!
Mwakilishi wa waathirika wa maporomoko, sina mengi ya kusema, ila nasema tu asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana.
Na mimi ni Gordon Kalulunga.